Sasa ni udondozi wa magazeti ambayo yametufikia hapa mezani kwetu. Naanza na gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenye habari kubwa kabisa naandika, Magufuli, bei ya vyakula ipande, ataka debe moja la mahindi libadilishwe na ng'ombe watatu, asema kufa kufaana, kwa mujibu wa gazeti hili. Haya, kashfa tena bandarini, kontena zadaiwa kupitishwa bila kulipiwa ushuru, mwandishi atishwa, ahojiwa polisi. Jambo Leo, JPM ajibu mapigo ni kuhusu kutohudhuria mapinduzi Zanzibar. Uamuzi wake wa kununua ndege 6 za ATCL pia auzungumzia. Haya, mshahara Zanzibar juu kwa 100%. Haya, fedha zilizopangwa kumhonga, neno kumhonga Mungu zaibwa, ukurasa wa 23. Huyu Mungu anatakiwa kuhongwa ni Mungu gani? Pata gazeti yako ili pata nakala yako, imeandikwa ukurasa wa 23. Lissu adai kifungo cha mbunge ni vita, ukurasa wa 5. Fikra ya kinifu Mtanzania, vigogo dawa za kulevya waja na mbinu mpya, wafanyabiashara wadakwa na dola waathirika wasimulia. Lakini hapa kuna dawa mbalimbali za kulevya. Hapa kuna chupa hapa imeandikwa ephedrine. Imeandikwa kitaalamu sana ephedrine. Kuna sindano hapa, kuna vifaa vya kufanyia mambo yao yale yasiyofaa ya matumizi mabaya ya dawa za kulevya. Haya, pichani wanaonekana komando askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ akiwa amemnyanyua mwenzake kwa meno. Kulia ni mmoja wa askari hao akivunja matofali juu ya kichwa cha mwenzake wakati wa sherehe za miaka 53 ya mapinduzi Zanzibar, uwanja wa Amani jana. Lakini mazoezi hayo yakifanyika, wenyewe wanasisitiza kwamba usijaribu haya mazoezi nyumbani. Haya, Rais Magufuli kufumua mradi wa TASAF. Dr. Shein atangaza neema kwa watumishi. Zanzibar Leo, waliokiuka sheria ya maadili kushughulikiwa, wadokozi wa fedha za umma wawajibishwa, pato la taifa laongezeka, huduma za jamii juu. Haya, bosi kampuni ya CRJE aimwagia sifa Tanzania. Lakini habari nyingine inasema biharusi aingia mitini usiku wa kuamkia ndoa. Ukurasa wa 13 ndiyo inaandikwa habari hiyo, biharusi. Uhuru ukweli daima. Maadhimisho ya aina yake kwa kimya kimya, makomando wakonga moyo. Dr. Shein aahidi kuendelea kudumisha muungano. Haya, JPM anakuambia tumechoka kuibiwa, na nukuu hapa, haiwezekani Tanzania ikawa masikini wakati ina mali nyingi. Tumechoka kuchezewa, lazima tutengeneze Tanzania mpya na serikali yangu imejipanga kutekeleza hilo. Watu walizoea kula fedha za bure na tukaanza kushughulika nao. Mwisho wa kunukuu. Majira, Edward Lowassa anasema CCM ina kiwewe, afichua siri ya kuingia Ikulu, alalamikia mbinu chafu za kisiasa kwa wapinzani, asisitiza mabadiliko hayaepukiki. Haya. Pichani Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akikagua gwaride katika sherehe za miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar zilizofanyika kwenye uwanja wa Amani Zanzibar jana. Haya, habari hiyo inaambatana na mapinduzi ya Zanzibar, inasema tunajivunia maendeleo. Hiyo ni kauli yake Dr. Shein, anasema Zanzibar imepiga hatua, ataja mafanikio walioyapata. Habari Leo, Shein, Zanzibar itakuwa kisiwa cha viwanda. Hiyo ni kauli yake Rais wa Zanzibar Dr. Shein. Lengo ni kupunguza bidhaa kutoka nje. Sekta hiyo sasa yachangia pato kwa 20%. Haya, kuna utafiti hapa unasema wanawake wengi wakubali wapigwe na waume zao. Utafiti huo. Haya, Rais Magufuli apigilia msumari kwa Wapiga dili nchini, ukurasa wa 3. Lakini kuna habari pale juu ipepewa, iko ukurasa wa mbele, lakini sio kwa uzito mkubwa, ni kuhusiana na urais Gambia. Rais wa Gambia amesema hataachia madaraka ng'o hadi pale mahakama kuu itakapotoa uamuzi, lakini leo inaingia, amebakisha siku 5 kubakia madarakani kwa mujibu wa katiba ya nchi ya Gambia. Mtazamaji wa Channel 10, nchi ya Gambia, kwa taarifa yako, haina jaji hata mmoja wa nchi hiyo. Majaji wote wanatoka nje ya nchi. Tarehe 10 na tarehe mwezi Mei ndiyo mahakama hiyo inakaa, lakini amebakisha siku 5 kukaa madarakani kwa mujibu wa katiba ya nchi hiyo. Nini kitatokea? Tutaendelea kukujuza. Daily News inaandika Zanzibar yapandisha mishahara ya watumishi wa umma mara mbili kutoka 150,000 kufikia 300,000, na kuanzia mwezi Aprili watu wanaanza kulamba mshahara huo. Haya, pichani Rais wa Zanzibar Daktari Mohamed Shein akilihutubia taifa wakati wa maadhimisho ya miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar uwanja wa Amani hapo jana. Huko chini ni agizo hili: futa leseni za wawekezaji wa kiwanda cha nyama na madini. Hiyo ni agizo la Rais JPM kwa mamlaka husika mkoani Shinyanga. Michezo. Omog awania taji lake la kwanza akiwa kocha wa Simba. Aya, Stars yashindwa kuboresha nafasi yake katika viwango vya soka duniani. Imefungua mwaka 2017 katika nafasi ya 156. Mara ya mwisho viwango hivi vilivyotolewa ilikuwa kwenye nafasi ya 154. Viwango hivyo vimetolewa jana mjini Zurich huko Uswizi na FIFA. Haya, pichani beki wa timu ya Mburahati Queens Muzdalifa Madi kulia akikokota goals kumpita mgeni Ramadhani kushoto wa timu ya Fair Play ya Tanga wakati wa mchezo wa ligi kuu soka kwa upande wa wanawake Tanzania bara. Mchezo huo umepigwa siku ya Jumatano katika dimba la Karume. Fair Play waligagadua Mburahati Queens bao 1-0. Habari Leo, Simba Azam haponi mtu. Haya, ligi ya wanawake ipo patamu. Majira linaandika Simba Azam jino kwa jino leo, Yanga kamili kuwafuata Majimaji. Uhuru, Barcelona yafanya kweli. Haya, Simba Azam mwisho wa ubishi. Zanzibar Leo, Simba nakwambia Azam Simba nani kutoa ufalme wa Mapinduzi Cup leo. Haya, mkali wa rege Morocco aja sauti za busara. Kimbembe, ndivyo anavyoandika Mtanzania. Fainali Simba Azam kombe la Mapinduzi, Yanga ya washtua watani wao. Haya, yes, kibonzo hiki. Kibonzo hiki jamaa kwa wawili. Na mnukuu hapa huyu dada, sio maneno yangu haya. Jamani baby, ai kumbe unamiliki chombo cha moto. Jamaa linajibu ndio. Jamaa baby anaendelea, dada wanaendelea, pikipiki ama motokaa? Jamaa anajibu jiko la mkaa. Jamaa ya akili mali, unacheka nini? Jiko la mkaa ni chombo cha moto au cha baridi? Haya, Jambo Leo, mwisho wa ubishi, muda saa 2:15, mahala uwanja wa Amani. Simba Azam finali leo Mapinduzi Cup. Haya, hapa kuna kibonzo kingine cha kipisi. Hiki jamaa bwana, shepu yake mimi nakukumbushaga kila siku. Yaani shepu yake yani iko kama sindano ya kirungu. Kwa wale wa zamani wa BBC, sindano ya kirungu siku hizi ziko kwa uchache sana zinatumika. Lakini pia shepu yake huyu bwana imekaa kama kibuyu, kibuyu kile lakini kikigeuza chini juu kinavyokuwa. Haya, anasema hivi, sijawahi kupewa red card, ngoja nimchezee rafu refa. Hii itakuwa ni zaidi ya red card, lazima afungiwe huyu. Haya, Tanzania Daima, Simba versus Azam Football Club ni fainali ya kihistoria leo. Haya, Kilimanjaro Lager yajiweka vizuri katika marathon. Haya, gazeti la Bingwa linaandika Lwandamina aanza na Mo Ibrahim. Haya, Barca yashindwa masharti ya Messi. Kurasa wa mwisho wa gazeti hilo linaandika wanatisha UEFA yavujisha utajiri wa Man United, C Barca na Madrid. Haya, Ozil Sanchez bado, Giroud Coquelin wa Coquelin, unaitwa Coquelin wakubali. Haya, Fellaini apewa mkataba mpya Old Trafford. Haya. Sikiza kibonzo cha Mwagi tu, hawa wanacheza ule mpira ni tenisi. Sasa hii tenisi bwana, jamaa ase kaupiga mpira, kaupiga ule mpira, yani umekwenda kupiga. I say, pata nakala yako hii uone jamaa mpira umeenda kupiga wapi kwa mwenzake pale, jamaa karuka katia yalla twaf. Haya, mtazamaji wa Channel 10, tumalizie na gazeti la Championi. Kisa Simba ngoma afunguka mazito. Haya, kikosi bora cha fainali. Haya, Lwandamina anyoosha mikono juu Yanga, ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo. Haya, MSN wafikisha mabao 302. Huu ni ushirika wa ni utatu mkali sana pale Barcelona MSN. Haya, Adebayor anakwambia subirini mtaona moto wangu. Afcon Rooney ajazwa upepo ayue Liverpool. Haya, mchezaji NBA ashtakiwa kwa kuwapapasa wanawake. Huyu mchezaji wa ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani, ligi ile maarufu kama NBA. Tumalizie na kibonzo kingine hapa. Haya, ndani ya 18 jamaa amevaa na kutajia rangi, kavaa kikoi cha njano, alafu kile kisinglet cheupe. Aya, kushoto kuna jamaa kavaa shati jekundu na suruali ya bluu. Alafu kuna dada mama mtu mzima ana kilemba, ana kiblauzi chake cha rangi ya bluu bluu na vidotidoti na kanga yake na mchanganyiko njano kidogo nyekundu. Haya, anaanza baba huyu mwenye kikoi cha njano. Mke wangu huyu shabiki wa Simba tulipinga naye juzi kuwa atakayefungwa anachukua mke wa mwenzie. Sasa matokeo kama ulivyosikia hapa ndio kakufuata hivyo, muondoke naye. Ah, mwanamke anajibu, ah, wapi, nenda kuoe wewe uliyepinga naye. Baba anajibu, unaona pinga pinga, si ukaolewe mwenyewe. Haya, mtazamaji wa Channel 10, mama amegoma kwenda, sasa sijui nini kitafuata, tutaangalia episode inayokuja. Mpaka hapa mimi tunahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema.